Mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro, ambapo nimefika kupata ufafanuzi kuhusiana na ajali ya gari iliyotokea alfajiri ya saa 11 ya siku ya leo maeneo ya Magunila mkoani Morogoro, barabara ya Morogoro Dodoma. Ajali hii tumearifiwa ya kuwa imesababishwa na gari aina ya Land Cruiser T514 CAQ Toyota Land Cruiser ambayo ni mali ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa kuigonga gari nyingine yenye namba za usajili 2030 JW 12 ambayo ni mali ya Jeshi la Wananchi Tanzania. Taarifa za mwanzo zinasema kuwa ajali hiyo ambayo imesababishwa na gari hiyo ambayo ni mali ya ofisi ya mkuu wa mkoa ililigonga gari ambalo ni mali ya Jeshi la Wananchi la Tanzania na kisha likawagonga waendesha pikipiki wawili, ambapo katika ajali hiyo vifo vya watu watatu vimeweza kutokea, na vifo ambavyo vimetokea ni kwa waendesha pikipiki wawili pamoja na abiria mmoja. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro, usikiliza na kuona ni kitu gani haswa ambacho anakizungumza kufuatia ajali hii.
Ndugu wanahabari, naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Leo katika mkoa wetu wa Morogoro imetokea ajali ya gari kugonga gari jingine na kisha kugonga pikipiki mbili na kusababisha vifo na uharibifu wa magari pamoja na pikipiki. Hii kama nilivyosema imetokea leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa 2022 majira ya saa 11 na dakika 25 alfajiri, na ajali hii imetokea katika eneo la Magunila lililoko Mazimbu katika manispaa na wilaya yetu hii ya Morogoro. Katika ajali hii gari lenye usajili namba T 514 CAQ aina ya Toyota Land Cruiser. Gari hili ni mali ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro ambalo lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Abedi Abed na Mangae. Huyu ana miaka 53, kabila ni Mngoni, ni mkazi wa Mkundi, Morogoro. Huyu alikuwa akitoka eneo la Mkundi kuelekea katikati ya mji. Dereva huyu aliyapita magari yaliyoko mbele yake bila kuchukua tahadhari, kwa maana ya kuovertake na kwenda kuligonga gari jingine lililokuwa linakuja mbele yake. Na hili gari ni lenye usajili 2032 JW 12 aina ya Ashok Leyland. Hili ni mali ya shirika au ni mali ya Jeshi la Wananchi Pangawe. Baada ya kuligonga gari hilo la jeshi, alipoteza uelekeo na kwenda kugonga pikipiki mbili na baadaye kuparamia matofali yaliyokuwa kando ya barabara. Kutokana na ajali hii ambayo imesababisha vifo vitatu ambavyo ni waendesha pikipiki zote mbili na abiria mmoja aliyekuwa amepanda pikipiki hizo. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali yetu ya rufaa ya Morogoro. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa gari T 514 CAQ Toyota Land Cruiser kwa kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari.
Ni dereva ambaye amekuwa akimwendesha RC, lakini hata gari lenyewe hilo ndio mara nyingi kiongozi huwa analitumia kwenye shughuli zake za kiserikali. Watu wangependa kupata ufafanuzi, kiongozi huyo alikuwemo ndani ya gari, lakini pia kwa maelezo ya dereva mlivyomhoji, alikuwa kwenye shughuli za kiofisi.
Nimesema hili gari ni alfajiri, alikuwa ni dereva peke yake, hakuwemo mkuu wa mkoa wala hakuwa na ofisa mwingine yeyote ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Lakini ni kweli ni dereva ambaye huwa anamuendesha mkuu wa mkoa. Watu wangependa kupata ufafanuzi.
Kwa madereva, kwa mfano mimi kamanda wa polisi wa mkoa ninaweza kuendeshwa na dereva yeyote pale ninapohitaji kumtumia. Kwa hiyo siwezi kusema au siwezi kukataa kwamba huyu ni dereva wa mkuu wa mkoa, lakini nasema ni gari kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Kwa hiyo dereva huyu anaweza kumwendesha hata mheshimiwa rais, anaweza akamwendesha hata mtu yote katika ofisi ya mkuu wa mkoa, na akatumia gari kulingana na mahitaji ya wakati ule.